Waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, ameonya kwamba rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan anaweza kuishia kama kiongozi wa zamani wa Iraq Saddam Hussein, ambaye aling'olewa madarakani na kuuawa na muungano unaoungwa mkono na Marekani ikiwa atajaribu kuingilia vita vya Gaza. Erdogan alibadilishana vitisho na maafisa wa Israel Jumapili kuhusu operesheni ya kijeshi inayoendelea ya IDF huko Gaza, pamoja na kuongezeka kwa mvutano na kundi la wapiganaji lenye makao yake nchini Lebanon, Hezbollah. Akiongea kwenye mkutano wa hadhara katika mji wake wa Rize, Erdogan alidokeza kuwa Uturuki inaweza kuingia Israel ili kuwasaidia Wapalestina. Lazima tuwe na nguvu sana ili Israel isifanye mambo ya kipuuzi kwa Wapalestina, alisema Erdogan. Hapo awali amelaani vitendo vya Israel huko Gaza na kuvifananisha na vile vya Ujerumani ya Nazi na kumfananisha waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na Adolf Hitler. Katz alijibu kwa onyo lake mwenyewe kwenye mtandao wa kijamii wa X, ambapo amesema Erdogan anafuata njia ya Saddam Hussein na anatishia kushambulia Israel. Aliandika na kuongeza kuwa kiongozi huyo wa Uturuki anapaswa kukumbuka kile kilichotokea huko na jinsi ilivyomalizika. Kiongozi wa upinzani wa Israel Yair Lapid pia alimshutumu Erdogan akimuita hatari kwa Mashariki ya Kati na dikteta anayejaribu kujitwalia madaraka. Dunia na hasa wanachama wa NATO lazima waliamue vikali vitisho vyake vya ajabu dhidi ya Israel na kumlazimisha kumaliza msaada wake kwa Hamas, Lapid aliandika kwenye X. Saddam Hussein aling'olewa madarakani wakati wa uvamizi wa Iraq ulioongozwa na Marekani mwaka 2003. Aliingia mafichoni lakini hatimaye alikamatwa na wanajeshi wa Marekani, akahukumiwa na mahakama ya Iraq kwa makosa ya uhalifu dhidi ya ubinadamu na kunyongwa mwaka 2006. Marekani chini ya Rais George W. Bush ilidai wakati huo kuwa kiongozi huyo wa Iraq alikuwa na uhusiano na Al-Qaeda, kundi lililohusika na mashambulizi ya kigaidi ya Septemba 11, na alikuwa na silaha za maangamizi. Madai yote mawili yalibainika kuwa ya uongo baadaye, lakini Washington iliyatumia kama sababu ya kuishambulia Iraq licha ya kushindwa kupata idhini ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.